Na hii ni SaayaBahari kutoka hapa Ayin Safi. Kamandi Kuu ya Jeshi na Vikosi vya Ulinzi vya Syria imetangaza kuwa nchi hiyo imeshajiweka tayari kufanya mashambulizi makali dhidi ya makundi ya kigaidi. Makundi ya kigaidi yaliyoko kaskazini na kaskazini magharibi mwa Syria yalishambulia ngome za jeshi la Syria katika viunga vya magharibi mwa mji wa Aleppo kuanzia asubuhi ya Jumatano Novemba 27, sambamba na kuashiria kuwa maelfu ya magaidi waliokuwa na silaha nzito wameshambulia kutokea pande kadhaa mkoa wa Aleppo kaskazini mwa Syria. Kamandi Kuu ya Jeshi na Vikosi vya Ulinzi vya Syria imeeleza katika taarifa kuwa jeshi la nchi hiyo limeshajipanga kuanzisha mashambulio dhidi ya magenge hayo ya kigaidi. Wizara ya Ulinzi ya Syria nayo pia imetangaza kupitia taarifa yake kuwa vitengo vya vikosi vya ulinzi vya nchi hiyo viko katika vituo vyao katika vitongoji vya kaskazini na mashariki mwa mkoa wa Hama na viko kwenye utayari kamili wa kuzima shambulio lolote la kigaidi linaloweza kutokea. Kanali ya televisheni ya Al-Alam imeripoti kuwa makundi ya kigaidi yanadai kuteka miji miwili ya Nobl na Al-Zahra kaskazini mwa mkoa wa Aleppo baada ya watu kuondoka katika miji hiyo miwili. Katika upande mwingine, ndege za kivita za Russia na Syria zimefanya mashambulizi ya anga yasiyopungua 9 katika makao makuu ya magaidi wa Tahrir al-Sham ama Jabhatun al-Nusra katika mji wa Idlib, na imesemekana Abu Muhammad al-Jolan, mmoja wa viongozi wa makundi ya kigaidi, alikuwepo pia katika makao hayo wakati wa mashambulio hayo. Mashambulio yaliyofanywa na makundi ya kigaidi dhidi ya ngome na vituo vya jeshi la Syria ni ukiukaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa mwaka wa 2020 ambayo yalitiwa saini mjini Astana, Kazakhstan kwa udhamini wa Uturuki kwa madhumuni ya kupunguza mivutano yakijumuisha maeneo ya Idlib, viunga vya Aleppo na baadhi ya sehemu za Hama na Latakia. Usiache kulike na kusubscribe. Hii ni SaayaBahari kutoka Ayin Safi.